Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Kila mtu kaniangalie, niangalie. Sitakawia. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha tena kusimama hapa. Najua ni siku za mingi niko nasimama na naambiwa nifanye huduma na narudia nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hiyo nguvu leo ya kukubali kufanya. Na niwashukuru viongozi wetu wenye wanakuwa wanatupanga, kwa sababu sio kila mtu anakuwa na hii neema ya kupewa kusimama hapa, lakini sie tuko tunapewa kwa sababu ya kufundishwa kidogo kidogo. Kwa hiyo Mungu awabariki, baendelee kutuhimiza na kutufundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikawi yaki zangu na kwa mzungu wa Afrika. Haya, tunaenda, nitaanza kusoma kichwa cha neno, alafu mwenye atatusomea kutaniwe tayari. Kitabu cha Mwanzo 4:1 mpaka 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kichwa chetu kenye tutaongelea leo au mada yetu ya leo itakuwa madhara ya chuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye uko tayari kutusomea, karibu kutusomea.
Kiswahili hiki, eh? Tunasoma Mwanzo 4:1 hadi 8. Biblia inasema kuwa Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. 2. Akaongeza akamzaa nduguye Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa mnyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake. 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhibika sana, uso wake ukakunjama. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjama? 7. Kama ungetenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunaenda kuona madhara ya chuki jinsi inakuaga. Sitaki kuingia huko sana, lakini nilitaka kusoma hiki kitabu kwa sababu ya kuonesha madhara ya chuki. Kaini na Habili walikuwa ni watoto wa mtu mmoja. Kama gisi naweza toa mfano wa Jedeo na Leo. Alafu tuseme Leo haiko hapa, ameenda kivyake huko kutafuta ama kusoma, lakini ni shughuli yenye iko nafanya. Kule kwenye Leo alienda ni mfano, lakini sisemi aseme ndio vitakuwa. Kule kwenye Leo alienda na anafanikiwa, sisemi Habili aliendaga fasi, lakini kwa sababu Leo haiko hapa tunasema Leo alienda huko. Leo anarudia amekia anafanikiwa. Jedeo anaona mdogo yake, kwa sababu Kaini ndo alikuwa mkubwa. Jedeo anaona mdogo yake amefanikiwa. Sasa ile chuki, kwa sababu chuki inatokana na kutokuwa na upendo. Jedeo anaona ile chuki ndani yake, mdogo wangu anaweza fanikiwa tu haya. Kwa vile gisi Habili alipewa ile mibaraka na Mungu kwa ile sadaka yake kupokelewa, mkubwa wake Kaini alichukia. Ikabidi afanye nini? Achukue, sijui ni hasira, sijui ni nini, lakini kwa sababu ni mtu mwenye alikuwa hana upendo tu ndani yake, Alikamata maamuzi yake yenyewe haikukuwa sawa kwa mdogo yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kaini alikamata maamuzi ya kumuua mdogo yake pasipokuwa kufikiria. Labda angekamata hata ile muda kusema aseme huyu ni mdogo yangu, alifanikiwa aye tu ama alibarikiwa aye na Mungu, labda na mimi nimsogelee karibu yake nimuulize benye alifanya akose na mie naweza barikiwa vile gisi alibarikiwa. Yeye alikamataga tu ile chuki ndani yake akasema kwa gisi huyu yuko hapa mimi siwezi kufanikisha, afadhali nifanye nini? Nimuondoe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndio gisi tunakuwa leo, Wakristo wa leo tunakuwa na chuki zenye hazina maana maisha yetu. Unakuta mtu anamchukia mtu mwingine kwa sababu ya cheo, mtu anamchukia ndugu yake kwa sababu tu amefanikisha, fulani amenunua gari mbele yangu, inaweza kuwa haya hiyo. Unamchukia tu mtu bila sababu ya msingi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Chuki inaleta madhara. Ukisikia chuki inaleta madhara, ni madhara kweli. Kwa sababu sio hapo tu. Tukienda kuangalia tena hiki kitabu cha Mwanzo hivi. Mwanzo 27, Esau na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza penda wanisomee hapo. Ni hiyo hiyo Mwanzo hivyo 27 41.
Bwana asifiwe. Tunasoma Mwanzo 27:41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Tuendelee.
Hapo hapo tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona jinsi madhara ya chuki iko. Huyu Esau naweza sema naye alikuwa mkubwa kwa Yakobo, lakini chuki yao ilitokana na wazazi. Bazazi babo, kuko baba alipenda umoya, mama naye akapenda mwingine. Ilisababisha chuki ndani yao. Kama mama na baba angekuwaga seme banawapenda wale watoto wote sawa sawa, sidhani kama huyu mkubwa angefikia hatua ya kumfikiria ndugu yake kumuua kwa sababu eti amebarikiwa pahali yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Leo wamama wengi tuko tunakuwa tunapenda watoto wa moya zaidi. Siwezi sema hatuwapendi wote, lakini unakuta unapenda mtoto umoya zaidi ya wengine. Ile kwa nakuwa naleta chuki mu watoto wetu. Utakuta unampenda ule fulani sana, yani yeye ndio kila kitu mu maisha yako. Uko nafikiria nini kuhusu ule mwingine mwenye ko karibu yake? Yeye atakuwa ko najisikia yeye kuona kila kitu ni fulani mwenye ko nafanyiziwa, kila kitu fulani ndio mwenye ko napewa, kila kitu fulani, kila kitu fulani. Unafikiria ule mwenye ko pembeni hatajisikia kama sio chuki yenye ko najenga ndani yake. Bwana Yesu atuhurumie. Tujifunze kuwa na upendo. Tusikue watu wa kuchukiana bila sababu za msingi. Hata kama chuki na kuaga, lakini umchukie kwanza mtu kwa kusema aseme huyu alinifanyia. Wewe unaenda kumchukia mtu tu mfano kwa sababu umesikia tu fulani aliniambia fulani anakuaga hivi. Unaenda unamchukia yule mtu bila kuchunguza maneno yenye umesikia kama ni ya kweli, bila kuchunguza huyu mtu wenye ameniambia kweli unaweza kuwa na ukweli ndani yake. Unamchukia mtu bila sababu, matokeo yake utaanza kumfikiria vibaya. Kwa sababu sidhani kama unamchukia mtu unaweza kumfikiria vitu vya mzuri mroho yako. Utakuwa uko hapo, hata ukimuona utamchekea tu. Ni ile kwa sababu mlishakutana na mko kubatu, ampendi kuonesha zile tofauti zenu, lakini na ndani ya roho yako uko nasema oh no, aleke tu ndio musuku ya moyo. Kwa hiyo chuki haina faida na haina maana yoyote kwenye maisha yetu. Zaidi ya yote tu ni kuleta hasara, kuuana, kuibiana. Juu ukikuwa unamchukia mtu utamwanzia kyokyote kile kibaya, kyokyote kile, ikuwe ni kumuibia, kumuuia, kumfanya kitu kibaya tu, ili mradi tu yani usikie roho yako imefarijika kwa ile chuki yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tunapaswa tupendane. Tunaendelea, sikawiyaki sana. Naweza kuomba tena msomaji atusomee kwenye kitabu cha Yohana Yohana 13:34.
Anapata Yohana somo.
Yohana 13:34, neno la Mungu linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Amen. Mwingine achukue Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza
4:7 mpaka hapo 8.
4:7-8 tunasoma katika jina la Yesu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nitaka tukumbushane tu kidogo kuhusu upendo, kwa maana chuki haina faida, sana sana huleta madhara. Kwa hiyo cha muhimu kenye sie tunapaswa kufanya ni kufanya nini? Kupendana. Maana upendo haubagui, upendo hauchagui kabila. Upendo, mtu mwenye anampenda ndugu yake ama jirani yake ama mtu tu wowote mwenye uko napita, huwezi kumfikiria kibaya ama huwezi kumfanyia kibaya chochote kile. Upendo ni kitu cha muhimu sana, hata vitabu viko vinasisitiza, ni amri kuu yenye tulipewa, kwa sababu ukikuwa na upendo utamfanyia mwenzako mema na sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha muhimu kinataka kusema tu ni tupendane, tukamatane pamoja, kwa sababu kama tunapendana sie humu, tukianzana humu hivi kupendana, hata huko nje tutawapenda wako huko nje, lakini kama sie wenye tuko humu hatukuanza kupendana, hakuna kitu tutaenda kufanya huko mbele zaidi ya kujizalilisha sie wenyewe. Tutakuwa tunachekwa na kutukanwa. Kwa sababu nini? Hatuna upendo. Unakuta tuko humu mkanisa tunajionyesha eti tunapendana kwa sababu tuko tunachekeana, lakini tukitoka huko nje ya kanisa tunakuwa tunafanya vitu vingine tofauti, vitu wenyewe hata havipendezi Mungu, vitu tu wenyewe uko nasikia unaona huyu tu yuko anasema hii maneno kama vile tu anamchukiaga fulani. Kwa hiyo naweza kusema chuki haina faida yoyote kwenye maisha yetu, ikuwe ya kimwili au ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kia muhimu ni tupendane, tukamatane pamoja, tufungane singa moya, na Mungu atatubariki. Neno hili likae kwenu na kwangu. Amen.